Nilikuwa namalizia kwa Dr. Slaa na dereva wake yule. Sasa kadri muda unavyoenda, Mbowe akagundua haya yameshashtukiwa na katibu mkuu Dr. Slaa. Yeye akaamua kutaka kujitoa kwenye utekaji. Sasa na wasiwasi, na hili ndio nilikuwa siku moja nilitaka niliseme nikanyamaza, na wasiwasi walivyoona mambo wameshatengeneza Red Brigade imekuwa kubwa, wakaamua kuanza kumnyofoa mmoja. Mwaka jana wamemnyofoa mkuu wa Red Brigade Elias Wadai. Aliitwa na John Mnyika yule mzee Kibao kutoka Tanga, akaja Dar es Salaam akapotea, kaonekana amekufa. Kwa hiyo baada ya kumuita mzee Ali Kibao na kupotea, na Rwakatare ameshaenda zake kafu, manake sasa hivi hakuna viongozi wa Red Brigade. Freeman Mbowe ameshatoka hapo ndugu yangu, ameshaachana na mambo ya kuteka. Sasa anaenda kwa sababu chama sasa kimeshaingia, watu wameshaelewa watekaji ni serikali, yani watu wameshatengenezewa hivyo, watu wameshatengenezewa
Wanakuambia ili mweze mwenzako mpe jina baya.
Kwa hiyo Chadema walifanya hivyo, na ndio maana nimekuambia, yani kuna mtu ukiteka hapa sasa hivi watasema ni serikali tu. Sasa ameshafanya hivyo, Mbowe kishavuruga vuruga, Dr. Slaa amemtaja kwenye kitabu na amezungumza kwenye maneno, na sasa hivi sisi tunazungumza, watu wamemshtukia na rais amesema
Kwa sababu ni mwanga mmoja wapo wa kutekwa ya.
Baada ya hapo Mbowe ameachana nao. Sasa baada ya Kibao kupotea, amepotezwa Kibao na wao na Rwakatare kaondoka. Sasa hivi Mbowe anatoka kwenye systems, anaenda kujenga chama miaka 5.
Hataki tena mambo ya kutekana.
Hataki mambo ya kuteka. Sasa chama kimeshaingia kwa watu, kimeshawajaa.
Kimeshawajaa tayari.
Sasa anataka kujenga chama sasa, kujenga uongozi, kujenga uongozi kwenye kata ili ajenge chama kiende. Sasa wale jamaa wamemshtukia. Wakina Lissu wamemshtukia. Pamoja na hela, pamoja na bilioni 2, pamoja na hela Mbowe amewanyima, lakini jamaa wameshtukia kitu kimoja, kwamba Mbowe sasa anaachana na hizi harakati
Za kuteka ambazo wao ambazo zimejenga chama, kwa hiyo hawakubali.
ambazo ndio zimejenga chama. Hawakubali. Kwa sababu wakina Heche wale wamewatuma wadogo zao kwenye hizi harakati.
Wameumiza.
Wadogo zao wamefariki. Watu wamekufa kwenye hizi harakati za kipuuzi hizi.
Ambazo walinusurika kufa.
Sawa. Wametaka kutuua. Hawa jamaa walitengeneza mkakati ufe. Yaani wewe si Chadema, ufe ili wao wasonge mbele. Tena wanakuambia, mbona wanakuambia makamanda wa Dar es Salaam, yani kamanda wa Dar es Salaam umekaa hujawahi kuata na kovu. Mbona anatuambia hivi? Arusha watu wamekufa wako gerezani. Mwanza watu wamekufa. Ndio hayo Heche anayozungumza. Sasa hawa jamaa, ndio maana ukisikiza kauli za wagombea upande wa Mbowe ni tofauti sana, wanakitoa chama kutoka kwenye harakati kwenda kwenye chama, mifumo ya CCM.
Na kauli za wanakipeleka kwenye yale mafunzo ambayo mlipata.
No, hata mafunzo yale wanayaacha sasa, wanapeleka kwenye harakati za CCM.
Ya maana kwamba
Yaani mnako wanagombea, wanachaguana kwenye matawi, wanachaguana kwenye kata,
yani wanaiga Chama cha Mapinduzi wanavyoendesha, kwa sababu wanaona demokrasia yao iko vizuri.
vinavyoendesha chama iko vizuri. Sasa na wanaona ACT nayo imekuja na mfumo huo, wanaona inafanikiwa.
Inaenda vizuri, ni sahihi.
Kabla Anondo hajajipiga tu mwenyewe. Alafu kosa analifanya, Anondo analifanya, mguu ule uliowekewa POP hautembelewi na PO, hautembelewi na gongo. Gongo linatembelewa mguu huu, naye aache ushamba. Wewe ule mguu unauma unawekaje gongo kama sio ushamba huo? Kwa hiyo ni kwamba mimi nachotaka kukisema, wale jamaa Lissu, Heche na wengine wakina Mwabukusi na wengine wengi wameshtuka kwamba Mbowe anaachana na zile harakati. Moja, zile harakati za mauaji, zile harakati za utekaji, zile harakati za kihuni za mitandaoni zinawasaidia kupata hela za nje. Sasa Mbowe anaachana nazo, anaenda kwenye harakati nyingine. Na ndio maana sasa wao sasa hivi wanataka wamuondoe ili zile harakati zilizokuwa zinaendelea za kuteka watu na kuumiza watu ziendelee.
Ziendelee. Okay, hapo.
Na ndio wore yako, mimi nilielewa wore yako. Yaani uoga wako niliuona hapo kwamba
Yani sahi.
haya Mbowe mwaka 2005 kwenda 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 ameteka watu, amevuruga watu, ameshaachana naye.
Anaachana naye.
Hawa marafiki zake wamemshtukia kwamba huyu jamaa anaachana na hizi issue, huyu jamaa anaenda kujenga sasa chama, haiwezekani.
Haiwezekani.
Sasa tufanyeje? Turudi kwenye harakati zetu ili tupate, kwa sababu akina Heche wale mafanikio waliyopata ni kwa sababu ya hizo harakati za kuteka watu. Heche yule pale kale usikaone kasabato nikatekaje kale, Mimi nakwambia. Na ndio Alikuwemo.
Katika watu waliokuteka alikuwemo?
Yeye alikuwa kwenye kompyuta sasa. Maana unajua kuteka kuna aina mbili. Unaweza kuteka mtu yuko front akakuteka. Alafu kuna mtu yuko kwenye harakati, anaendesha harakati yuko ofisini. Mmemteka saa ngapi? Si unajua? Ndio Heche yule. Kwa hiyo Heche hata yale mabomu ya Arusha, Soweto pale, Heche ndiye alikuwa anahusika nayo. Kwa sababu Heche unajua kwa nini walikuwa wanamtumia? Yaani Heche wanaamini watu wa Arusha, watu wa Moshi, watu wa sehemu ambazo Chadema inaongoza. Tofauti yao sehemu zote hizo na Tarime kuna tofauti unaijua. Yaani huku Arusha, Moshi, sijui nini, wao hawa ni wanaharakati tu. Na wanaipenda Chadema yao.
Hawezi kuumiza mtu. Na hawezi kumuumiza mtu.
Hawezi kumuumiza mtu.
Ni sahihi kabisa.
Lakini waumizaji ambao wanaamini wamekula kichuri ni kule kwetu Tarime. Na Tarime ndio kwa Heche.
Ambao ni kwenu vile vile.
Ndio kwetu. Ndio kwetu.
Watu wa Kichuri.
Watu wa Kichuri. Kwa hiyo Heche ndiye alikuwa anachukua vijana kutoka Tarime. Hizi fujo zote mnaziona nchini, hata hapo Kinondoni. Mpaka akafariki binti wa watu Aquilina. Ni Heche aliyowaleta watu akawafungia pale Sinza. Tuliripoti. Walikuja na mapanga. Sawa? Tukawaripoti kabla hawajaanza kuleta mapanga yao wakakamatwa. Sawa? Tuliripoti ile fujo, wameingia hoteli gani? Tulisema kila kitu kwa sababu sisi tunawajua. Kwa hiyo hawa jamaa wakina Heche, wakina Mdude.
Sasa Yona, hoja yangu kubwa, sawa, Mbowe anaondoka kwenye harakati za utekaji. Je, hao wanataka kuendeleza harakati hizo unazosema kwamba ni za utekaji? Lengo kuwa na amani nchi, lengo nchi sio na amani.
Lengo nchi isitawalike.
Na kwa nini wanaachwa mpaka leo?
Kwa sababu wewe nikwambie.
Kwa nini wanaachwa mpaka leo? Kama ni kweli uhalisia ni huo.
Wazungu wanatoa hela nyingi sana kwa ajili nchi isitawalike. Sawa? Kuna madini nchini hapa.
Ni sahihi.
Na ndio maana ukisikiza hotuba ya Heche amegusia madini. Wewe hujui kwa nini amegusia madini. Sio amegusia madini kwa nia njema. Hapana. Wazungu wanachukua makenikia. Na Heche ni mratibu mzuri wa makenikia. Na nikwambie huyu Freeman namtenga sana kwenye makenikia. Lakini watu ambao wanahusika kwenye wizi wa makenikia, wa kwanza anaitwa Tundu Lissu. Huwezi kuniamini kama ambavyo nakwambia, ndio maana nakwambia hata wewe wakati unaanza hizi harakati na mimi, watu hawaamini. Walikuwa hawaamini. Leo wamekuja kuamini baada ya nchi kuwa tulivu. Tulikuwa tunawaambia Chadema ndio inateka.
Ni sahihi.
Chadema ndio inafanya figisu mitandaoni.
Ni sahihi.
Leo nchi iko safi na hamna utekaji. Sasa nakwambia hivi, Tundu Lissu ameingia kwenye taasisi ya LIT. Inaitwa Law Environmental sijui nini of Tanzania. Law Environmental sijui ni nini. Ni kama hii nini? Hii inaitwa TLS.
TLS. Tumalizie jamaa ametuambia tuko na dakika kama mbili pale.
TLS. Unaona TLS? Sasa LIT ile ndio kama TLS, lakini TLS inadili na serikali, ile inadili na mazingira.
Okay.
Sasa Lissu alianza harakati kipindi cha Mrema. Akaenda akafanikiwa kufika mgodi wa Nyamongo. Kufika ule mgodi wa Nyamongo akamkuta mzee mmoja ndio kama miliki anaendesha harakati pale za mgodi wa Nyamongo. Akawa rafiki yake na yule mzee anaitwa Magabe, akaoa mtoto wake Alisia Magabe. Yule mtoto wa yule Alisia ameolewa kwa mzee alikuwa anamiliki migodi pale Nyamongo. Ametoka hapo, kama unakumbuka, alimuita mtoto wake Agostino kwa sababu ya Mrema alikuwa anahangaika na harakati hizi ili kujiuisha, na ndio maana akawa rafiki na chacha wangu aliyefariki huyu Lissu. Kwa hiyo maana yake Lissu akachukua ile ajenda, wazungu wakampenda sana kwa sababu ndio alikuwa ana makanikia yale, anawapa nguvu, anatetea, mnaona kama anatetea mazingira, lakini kumbe anatetea wazungu wachukue madini yale. Na ndio maana kwenye ajali yake, bahati mbaya ile ajali yake ile, amekimbilia Ubelgiji, ambao ndio watu ambao wanachukua madini ya Kongo DRC. Kwa nini amekimbilia Ubelgiji? Ni kwa sababu Lissu alikuwa anadili na madini yale, na ndio maana mtu yoyote ambaye anadili na madini yetu, Lissu ni rafiki yake. Heche alikuwa mbunge wa Tarime, mwizi wa madini pale, alikuwa rafiki yake Tundu Lissu. Na ndio maana wameunganisha nguvu, kwa sababu anakuja kugundua Mbowe anaondokana na harakati za kijinga za kuwapa wazungu madini na kuibaiba na kukaa na VNGOs na kukaa vikao na kuendesha semina zile ambazo tulikuwa tunaendesha sisi. Ameamua kuendesha chama sasa hapa hapa nchini. Kuendesha.
Sasa wale wakina Lissu ambao ni wezi wa madini, ambao ni wezi wa makenikia, serikali sifuatilie. Kama unakumbuka hotuba mmoja Dr. Magufuli alisema, alisema mtu tulikuwa tunamuona mtetezi wa madini, kumbe mwizi tu. Kwa hiyo wenyewe mnaweza mkafikiri natania. Yaani mimi naongea kitu ambacho ni uhalisia, mimi nimekaa na wale watu. Kwa Lissu ameoa kwa mtu ambaye alikuwa ndio mkubwa wa mtandao wa madini pale Tarime, ambaye anaitwa Mzee Magabe. Amemuoa Alesia Magabe.
No. Lakini mimi niseme tu kwamba Tanzania ni nchi ya amani sana, na mimi niseme tu kwamba kwanza Mbowe mimi namuona kama ni amekuwa mstaarabu ghafla. Kikawaida Lissu tukija kwenye utaratibu wa chama chake naona kama amevuka mipaka. Yaani kwa nini asitimuliwe kwenye chama?
Anamuogopa.
Amtimue tu kwa manufaa ya chama.
Nimeandika leo kama unakumbuka, nimeandika Twitter.
Makala, Twitter.
Nimeandika sio makala, nimeandika Twitter kama umeiona. Nimeandika hivi. Sasa sijui kama kumtaja mzee.
Usimtaje kwa majina moja kwa moja, twende.
Kuna kitu nitamtaja tu. Sasa huwezi kusema hii statement, ila kule nimemtaja.
Yeah, okay.
Mzee Jakaya mwaka 2000 na Mzee Jakaya mwaka 2015 pale Dodoma, ulikuwa ukifika Dodoma unakuta mabango yote wajumbe wa mkutano mkuu yameandika mgombea fulani, Mungu amrehemu mzee wetu.
Okay. Huyu ana tabu, ana tabu.
Ndio alikuwa anatamba ukumbini mule. Mzee Jakaya hana jinsi, hakuogopa. Alichofanya alimkata akaleta majina matano, ayuma huyo mtu. Lakini ndani ya kule, ndani ya yale majina matano aliyoyaleta kulikuwa na suluhu.
Kulikuwa na mtu wake.
Kulikuwa hakuna mtu wake, kulikuwa na suluhu. Yaani maana yake hawa wajumbe nimewaletea suluhu John Pombe Magufuli. Yaani maana yake yule mtu wao nimemkata yule ambaye ndio anakusanya umati wote. Lakini sasa niwape suluhu. Suluhu ni Magufuli. Na ndio maana watu wakatulia. Maisha yakaenda, wakachagua CCM safi. Sasa kwa nini Mbowe asitumie hiyo, aende Msoga pale jamaa amfundishe?